Afya wametoa makataa ya kuanza mgomo rasmi kuanzia leo saa 6 usiku. Mgomo huo ambao utaathiri vituo vyote vya afya vya bandarini, vya mipakani na katika viwanja vya ndege. Zainab Mohamed na taarifa kamili.
Huku idadi ya virusi vya korona nchini vikiendelea kuongezeka sawia na idadi ya wahudumu wa afya wanaopata maambukizi ya virusi hivyo, wahudumu wa afya walioko chini ya Wizara ya Afya wametangaza kuwa wataanza rasmi mgomo wao itimiapo saa 6 usiku wa Jumatano.
Fellow Kenyans, it's a very unfortunate moment that we are coming here to you at a time like this to give you such bad news that as of midnight today, from all facilities where our members work in the national government, the services are going to cease because all our members will be downing their tools. We are going on strike.
Kulingana na wahudumu hao, mgomo huo utakaoathiri vituo vyote vya afya vya bandarini, vya mipakani na hata vile vya uwanja wa ndege utalemaza pakubwa vita dhidi ya janga la COVID-19, kwani hakutakuwepo na huduma za vipimo vya virusi hivyo katika vituo vyote vitakavyoathirika.
Mathare Hospital, National Spinal Injury Hospital, Jomo Kenyatta International Airport, Wilson Airport, Eldoret Airport, Isiolo Airport, all the border points,
all the land crossings and the seaports,
all the ports of entry, all the seaports, we are going to withdraw our services. There will be no corona screening in these ports of entry.
Aidha, wahudumu hao wanasema kuwa serikali na hasa Wizara ya Afya imepuuza malalamishi yao kwa muda mrefu, huku ikikosa kuwapandisha vyeo wanachama wao licha yao kuongeza viwango vya masomo.
It's demoralizing that the ministry has over the years promised to effect promotions for the undersigned affected cadres, only to backtrack later and employ delay tactics that have seen officers stagnate in one job group over 15 years.
Zainab Mohamed, TV47.